Mtafiti, ni mtaalamu na ni mgunduzi wa vyakula vya asili chini ya kampuni ya Dokin Organic Farming Company Limited. Sisi tumejipanga kisawasawa. Alipo mama tupo. Nimesema tunajishughulisha na kilimo hai. Kilimo hai ni kilimo ambacho hakilimwi na kemikali za kiwandani, ni kilimo ambacho kinalinda uhai wa mwanadamu, lakini pia chakula kile mwanadamu akila anakuwa salama. Ndio maana Dokin Organic Farming tumekuja na mnyororo wa thamani kuanzia kwenye udongo, mbegu, kuchakata, kufungasha na kumletea mlaji chakula kikiwa na uhai. Kwa hiyo ni kampuni pekee Tanzania ambayo imeweza kufanya vizuri, lakini tumefurahia sana TanTrade mwaka huu imeweza kuendeleza kuwa amsha amsha watu kwamba Sabasaba ikoje. Ninaamini kwa kuwakusanya wote hivi na kutukusanya sisi ni kitendo cha kuonyesha kwamba Sabasaba ya mwaka huu ni ya tofauti kabisa. Nasema ni ya tofauti kwa nini? Hizi habari zinaenda mbali. Kwa hiyo walioko mbali watajua kwamba Tanzania mwaka huu tumejipanga kikweli. Lakini Dokin Organic imeenda mbali. Ni kampuni pekee Tanzania ambayo imeweza kufanya utafiti wa vyakula vya asili na kwenda kuipresenti Tanzania Marekani, New York, Cornell University, na kuweza kupewa tuzo ya uprofesa kwa ajili ya chakula cha Kitanzania. Wanahabari, tungekuwa na muda mzuri tungepiga makofi, kwa sababu sio jambo jepesi kumshawishi mzungu aweze kukubali chakula cha Kitanzania na kukipa brandi kwamba ni chakula ambacho kina uwezo wa kuuisha afya ya mwanadamu kutoka kwenye changamoto za magonjwa kuja kwenye afya njema. Tumeenda mbali zaidi. Dokin Organic imeweza kushiriki maonyesho mbalimbali ya hapa nyumbani ikishirikiana na TanTrade, lakini tumeweza kufanya vizuri kule Italy kwenye maonyesho ya vyakula vya asili duniani kwa kuisema Tanzania ina chakula cha asili ambacho ni unga wa ndizi kitarasa. Nataka niseme Tanzania tumebarikiwa mno. TanTrade inaendelea kutuupaisha zaidi. Tunataka tulime hapa Tanzania, kule nje waje kuvitafuta vyakula vyetu vya Kitanzania kwa dola, sio sisi tubaki tu na shilingi ya Tanzania. Na TanTrade ina jitihada kubwa sana, kubwa kabisa.
Nini na nini ili waweze kufikia hayo malengo yao. Kwa hiyo pamoja na kwamba mabadiliko ya maonyesho ya Sabasaba kila mwaka of course yanabadilika, lakini mwaka huu yamekuwa ya kipekee, yana upekee. Sasa upekee huu pia ukajaribu kupembua watu wenye upekee wa pekee yao. Miongoni mwa waliopembuliwa na mimi nikiwemo, nina upekee wa pekee yangu nikiwa chini ya Expro. Kwa hiyo pale nita